Nashukuru sana Queen Elizabeth, tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Nami nasema kila kiendacho hurudi. Umeniletea salamu, basi nami sina budi kuirudisha hapo ulipo. Priska pamoja na Steve, na nyie pia msisahau kurudisha salamu ya Queen Elizabeth.
Hamna shida, tutarudisha tu. Lakini James, mbona kama una furaha sana siku ya leo vipi?
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Mimi ndo nina furaha kushinda James.
Kuna kitu
Mimi
Eh,
kimoja ambako mimi sijavutiwa nacho.
Ehe.
ama
Nimekiona kwa Priska. Priska, mbona salamu za kweli umerejesha kinyonge? Tutarudisha nini?
ni kesho.
Amna, lazima turudishe. Umepewa salamu lazima urudishe.
Steve.
Kwa nini uache kurudisha salamu?
Naam.
Ah, hiyo itakuwa ni kesho, itakuwa ni kesho.
Wewe Steve inaonekana wewe sio mwaminifu sana, au sio?
Atarudisha kesho.
Atarudisha kesho.
Hapana.
Ah, sio mwaminifu sana.
Kesho atarudisha kesho.
Labda nikuonesha jinsi gani mimi narudisha salamu. Kwanza mimi nikushukuru sana msikilizaji wa 96.1 Radio Saut FM kwa kutuma salamu zako hapa mjengoni. Lakini cha kukusisitiza kwamba usisite kupiga simu mara kwa mara kupitia namba ya simu 0742 12 40 21.
Naona Steve umekuwa mwalimu kwa kwamba wewe ambaye ni mwalimu wa shule fulani, iga mfano kutoka kwa nani?
Mm.
Kwa Steve.
Kwa Steve.
Amekuwa mwalimu mzuri kwa Priska namna ya kurudisha salamu.
Sahihi.
Kwa hiyo na wewe kama mwalimu mzuri wa kufundisha maadili kwa watoto ambao unawafundisha huko shuleni, kwa hiyo ukawe mwalimu mzuri wewe unayenisikiliza na ni mwalimu.
Ndio. Lakini hapo naona kama maua yamezidi sana.
Kwenye laini ya simu, halo. Halo. Habari za asubuhi. Kwenye laini ya simu, halo. Asante sana Queen Elizabeth. Karibu sana katika kipindi cha Amka na Radio Sauti. Asante sana Queen Elizabeth, yeye ndo anahitimisha hivyo kwa kuamsha watu watatu na akatudondoshea hapa ujumbe ndani ya Amka na Radio Sauti. Na nadhani Steve tumemsikia Queen Elizabeth.
Swadakta.
Na kabisa.
Lakini pia unajua nilikuwa nimezungumzia Stefani kesha njiani.
Na
Eh, nenda.
Lakini kabla sijaendelea, hebu Pisco la dukuduku la kusema, hebu niambie kwanza.
Hapana, mimi sina dukuduku lolote kabisa.
ami nalo, mi dukuduku nalo jamani.
Dukuduku,
Unalo?
Dukuduku nalo.
tuambie tu dukuduku lako.
Tupe dukuduku lako.
Dukuduku langu mimi kwamba
Sasa kabla hujazungumza dukuduku lako, subiri hapo. Kwenye laini ya simu, halo.
Hapo mwalimu, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi, ni salama. Kama hutojali unaweza ukapunguza sauti ya redio yako tuweze kupatana vizuri.
Napiga simu kutoka hapa mkoani Mwanza,
Unafahamu
karibu na daraja la Wachina hapa magorofani. Naitwa Bwana Yusuf King.
Bwana Yusufu, karibu.
Namwamsha Bwana Daudi Mapele, yuko hapo Bupige. Namwamsha Bwana Lucas Mashimba, yuko hapo Butimba. Nawaamsha waimbaji wa Nyimba hapo AIC Butimba. Ujumbe mgagana upo hali walika. Asante.
Shukrani sana Yusufu, anasema mgagana upwa hali wali mkavu.
James hapo mimi nakumbuka mgagaa na upo hali wali mkavu. Anamaanisha kwa mfano sisi watu ambao tunatokea pwani kidogo tunamaanisha kwamba
Angalia anavyojipendelea sasa
Kwa nini pwani?
ngoja kwanza.
Kwa nini pwani?
Unajua Steve, watu wanaotokea pwani kwamba hatuwezi kula wali bila samaki kwa sababu tukipita pita kando ya mto au kando ya ziwa au kando ya bahari basi tunapata samaki, basi tunapata kitoweo kizuri.
Bila samaki.
Kwa hiyo ndo umemaanisha hivyo kwamba mgagana upwa hali wali mkavu.
Hali wali mkavu. Ukipita kidogo kando ya bahari unaweza ukaokota chochote kitu, alafu mwisho wa siku ukapata kitoweo murwa kabisa.
Aha.
Sawa.
Lakini sasa hiyo wewe umeenda kutafsiri kama ilivyo.
Kama ilivyo.
Lakini lengo ni kwamba ni hivi.
Naam.
Utakapoingia kwenye shughuli ya utafutaji uweze ukarudi mtupu.
Kwa hiyo mtembea bure sio sana
Sio sana
Si sana mkavu.
mka.
mkavu.
Aha, sawa sawa.
Zinarandana hizo.
Kumbe bado kidogo lugha na hiyo mnaifahamu.
Kwa hiyo nahisi Abili hapo sasa umepata cha kuongezea nyama nyama.
Nimepata. Ni viko viwili. Kwa hiyo siku nyingine nikiulizwa basi nitamkumbuka Steve kwamba Steve alisema hivi.
Viko viwili.
Basi
Lakini Lakini Steve, ulisema na dukuduku lako hujamaliza kuliongea, naomba ulimalizie hilo dukuduku lako.
Lakini Naam. Dukuduku langu mimi lipo nikiangalia saa yangu ya mkononi hapa.
Tusikie kama ni kweli au ni uongo.
Nikiangalia saa yangu hapa naona muda umetutupa mkono, zimebakia takriban dakika 5. Hivyo msikilizaji wa 96.1 Radio Sauti FM, dukuduku langu lipo kwa upande wako ndani ya hizi dakika 5 ambazo zimesalia. Basi ema zitumie kupiga simu hapa mjengoni kupitia namba ya simu 07 42 12 40 21, ambako kipindi hewani ni usiku mnene kina.
Unazifanyia nini?
Habari ya asubuhi hapa ni salama kabisa, tujue kwa upande wako.
Sana mshukuru Mungu
Ndio, karibu kwa ajili ya kuamsha wako watatu bila kusahau ujumbe wa Amka na Radio Sauti FM.
maana pamoja na
6.1 FM anakuambia kwamba tuendelee kumkumbuka Mungu kwa kila kitu.
Yaani Steve, na mimi nikazie hapo hapo kwamba kuna watu hatukumbukaji mema tuliyotendewa.
Ndio.
Huwa tunakumbuka mabaya, tunategemea tuulizie kwamba kuna mtu huyu amenifanyia kitu fulani, kwa hiyo muda wote ni kukasirika tu.
Kwenye laini ya simu, halo.
Halo, kwa kupendezeka.
Karibu uweze kuamsha wako watatu na kuwatakia ujumbe wa Amka na Radio Sauti.
Asante sana. Mvua Masiasi Huseni akiwa hapo Kikuza Geita. Watatu ni huyu Maria Msukuma akiwa hapo kituo cha Mwanza. Jumbe mtangazaji na kutakia asubuhi njema na Mungu akubariki hapo mjengoni.
Msikilizaji hapo nimemsikia kwamba anatutakia asubuhi njema, lakini mimi tu nimtakie asubuhi njema kwa sababu ukilinganisha sasa hivi ni mwezi wa Kwaresima, na kwa upande wa Uislamu ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tutakiane heri wote.
Abili, tutarejea hapo. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo.
Habari yako msikilizaji wa 96.1? Hapa tupo salama kabisa. Tunaongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi? Queen Elizabeth kutoka Buhonga. Amsha watu wako watatu bila kusahau ujumbe wa Amka na Radio Sauti FM. Katika gurudumu hili la Amka na Radio Sauti FM. Ilikuwa ni sauti za watangazaji mbalimbali ambao walikupa 1 2 3 kuhusiana na kipindi cha Amka na Radio Sauti FM, lakini pia ulipata nafasi ya kupiga simu ukawaamsha watu wako watatu, pia ukawaachia na ujumbe. Tuseme asante na wao ujumbe zao au wamezipokea barabara kabisa. Na niseme baada ya kipindi cha Amka na Radio Sauti FM utakwenda kupata sala ya asubuhi ambapo utaungana na Radio Sauti FM katika kumshukuru Mungu katika kipindi hiki cha mfungo, lakini pia utakutana na Mwenyezi Mungu katika sala hiyo, nawe utamshukuru kwa mengi. Hii ilikuwa ni sauti ya James Mwana wa Saile. Sina la ziada, asante, naendelea kuitagia sikio 96.1.
Kijana vipi?
Mate akajaa mdomoni.